Sikuwa najua kuwa mke wangu alitoka usiku ule. Nilirudi nyumbani na kufunguliwa mlango na dada wa kazi. Nilikuwa nimechoka na moja kwa moja nikaingia chumbani. Nilivua nguo nikijua kuwa mke wangu alikuwa jikoni, kwani ilikuwa ni usiku, mara nyingi ndio mida yake ya kumaliza kupika. Lakini wakati natoka chumbani kuwasalimia watu ndipo niliposikia akigombana na mama yake. Hivi kweli wewe unajua kabisa kuwa mume wako kasafiri, anarudi leo, lakini hauko nyumbani hata kumpokea? Mama yake alikuwa analalamika. Wiki nzima mume wako hayupo, unarudi asubuhi. Leo baba wa watu kapiga simu kabisa kuwa anarudi, lakini hata ujali. Mama yake alikuwa anafoka. Mke wangu alisha kujitetea na kumwambia kuwa anyamaze, kwani nitasikia. Mama mkwe wangu ambaye alikuja kwenye sherehe ya shemeji yangu mdogo wake na mke wangu alikuwa anaondoka kesho yake. Nilikuwa sijaonana naye kwani wakati sherehe inafanyika mimi nilikuwa Kigoma kikazi. Kutokana na ratiba zangu sikuweza kuja kwenye sherehe, ingawa kiasi kikubwa mimi ndo nimesimamia. Shikamoo baba, binti yangu wa kazi alinisalimia. Nilimuitikia hivyo. Huko chumbani kwa mama mkwe wangu walisikia kuwa nimetoka. Mke wangu alitoka chumbani kwa mama yake akiwa kajifunga kanga kifuani, lakini kwa kumwangalia tu bado alikuwa na makeup usoni. Lakini hata nguo ambazo alizokuwa nazo zinaonyesha kuwa kuna sehemu ametoka. Nilijifanya sijasikia chochote. Mama mkwe akatoka, tukasalimiana, nikajikaza sana. Nikatoa zawadi nilizokuwa nimeleta na kufanya kama niko sawa. Kichwani nilikuwa na mawazo mengi sana. Mke wangu ni mtu nilikuwa namwamini sana, nilikuwa nampenda sana. Kutoka sawa, lakini sio kurudi asubuhi. Hicho ndo kitu ambacho kilinichanganya sana. Nilikuwa sitaki kumgusa. Nilikuwa hata sina hamu naye kabisa. Nilikuwa nimechoka, lakini nilitaka kumpima. Nimechoka mume wangu, sijisikii, aliniambia wakati namshika. Nataka kufanya naye mapenzi. Umefanya nini mchana kutwa nzima mpaka umechoka hivi? Ina maana hujanimisi? Nilimuuliza. We nawe, si nimekwambia nimechoka? Kwani ni lazima kila siku kufanya? Alinijibu kwa ukali kidogo. Akageuka pembeni. Hakutaka tena nimguse. Nikajifanya nimekasirika. Hatukuongeleshana tena mpaka asubuhi. Siku nzima sikulala. Akili yangu ilikuwa inawaza mambo mengi. Nilikuwa nawaza ni kwa nini anasema amechoka wakati hana kazi. Ni mama wa nyumbani. Tunamfanya kazi, tunaishi na mdogo wake. Mama yake alikuwepo, kuna kazi gani hapa ilomchosha? Niliwaza sana, alikuwa anaenda wapi, lakini sikupata jibu, ingawa sikuwa na ratiba ya kumfuatilia mke wangu. Lakini baada ya siku ile nilianza kumfuatilia. Kwanza katika simu ambayo sikugundua chochote, lakini pili katika maisha yake ya kawaida. Mimi ni mfanyakazi lakini pia nafanya biashara. Kutokana na kazi zangu mara nyingi nakuwa busy sana. Pia nakuwa ni mtu mwenye kusafiri sana. Kwa maana hiyo nakuwa na muda mchache sana wa kuwa na familia. Pamoja na yote hayo lakini najitahidi sana. Kila nafasi ninayopata ya kuwa na mke wangu basi naitumia vizuri. Namtoa auti, namhudumia kwa kila kitu, namjali. Wanangu ingawa wanasoma bweni lakini nikipata muda nawatembelea. Najitahidi kumridhisha mke wangu. Na ni mtu ambaye namsikiliza sana. Sikupenda mke wangu kukaa nyumbani na kuwa mama wa nyumbani, ndio sababu ya kufungua biashara. Lakini tatizo likawa kwenye usimamizi. Ukimuacha kwenye biashara basi haichukui miezi itakuwa imekufa. Baada ya kuona hivyo nikajua kwamba ni kitu ambacho hakipendi, basi niliamua kumwacha awe mama wa nyumbani. Nilimfuatilia kwa muda bila kugundua chochote. Siku moja niliaga na safiri. Sikuwa na safiri, lakini nilitaka kujua kama mke wangu nikisafiri huwa anatoka anaenda wapi. Niliaga naenda Mwanza, lakini sikwenda. Nilitafuta chumba nikapumzika sehemu. Nilikaa siku ya kwanza, kesho yake nikarudi nyumbani. Mke wangu sikumkuta, sikumuulizia, nikajifanya kama najua alipokuwa. Nilichokifanya ni kuongea naye kwenye simu wakati mdogo wake na binti wa kazi yupo. Nilijua kuwa ameondoka, kuna uwezekano kaaga uongo.
Kuwa kuna sehemu kaenda au hajaga. Hivyo ningeuliza basi wangempigia simu na kumwambia kuwa baba kaja na kuulizia. Lakini kwa kuwa kimya na kuongea naye kwenye simu wakati watoto wapo, basi wangeamini kuwa mimi najua alipo, hivyo wasingehangaika kumwambia. Kweli mbinu hiyo nilifanyia kazi. Nilikaa kama wiki moja pale nyumbani na mke wangu alirudi. Siku ambayo nilisema kuwa narudi ndio alirudi. Niliumia sana, lakini sikumuuliza kitu chochote. Nilikaa kimya. Alijishaua shaua sana, mimi nilibaki kimya tu. Nilianza kumfuatilia kwa rafiki zake, ndipo nikagundua kuwa kuna mwanaume ambaye alikuwa anatembea naye. Si mtu mzima sana, lakini kanizidi umri. Ni mume wa mtu, anaishi na mke wake. Na katika kipindi chote ambacho sipo, basi wanakuwa wanakaa hotelini na mke wangu. Baada ya kuchunguza na kuwa na ushahidi wote, niliamua kumuuliza mke wangu. Nilijua kabisa kuwa anamharibia maisha. Nilidhani ni tamaa za kimwili au kutokana na ubize wangu, hivyo sikutaka kuharibu ndoa yangu. Siku moja nilimwambia, najua unachokifanya. Mwanzo alikataa na kudai kuwa ni maneno ya watu, lakini nilimwambia mimi si mjinga. Nilimwambia kila kitu nilichokuwa nakijua kuanzia nilipogundua siku ya kwanza mpaka safari ya Mwanza. Nilimwambia sehemu ambayo wanakutania mpaka chumba ambacho wanakutania. Nilikuwa najua kila kitu kuhusu wao. Nilikuwa nimekasirika sana. Baada ya kuona kuwa najua kila kitu, aliniomba msamaha na kuniambia hatarudia tena. Kwangu ilikuwa ni ngumu, lakini nilimwambia kabisa kuwa nipo tayari kukusamehe. Kesho yake tukaenda kupima ukimwi na kukutwa tuko sawa. Nikamwambia nimekusamehe. Pamoja na uchungu niliokuwa nao, lakini nilijua fika kuwa haiwezi kusaidia. Kama nikimtangaza mke wangu kuwa ni malaya, ni mke wangu tena wa ndoa ya kanisani. Ni kwa nini nimtangaze wakati sikuwa tayari kumwacha? Niliwaza ingawa mambo yatakuwa kama awali, lakini kama mwanaume nilivumilia na kukubali kusalitiwa ili yaishe. Tulikaa kama wiki hivi, nilikuwa bado namfuatilia, lakini siku moja nikasikia akiongea na simu. Nilikuwa chumbani na yeye alikuwa nje. Alikuwa hajui kama nimerudi kutoka kazini na nilikuwa nimelala ndani. Alikuwa anaongea na huyo huyo mwanaume. Ni kama mwanaume alikuwa analalamika kuwa amemwacha ghafla, lakini yeye alikuwa anamwambia kuwa mimi nimejua, hivyo hana namna, ni bora kuachana kuliko kuendelea kupotezeana muda. Mwanaume alikuwa anabembeleza sana kwa namna mke wangu alivyokuwa anaongea, ingawa alikuwa anakataa kataa, lakini niliona kabisa kuwa hajamwacha kabisa huyo mwanaume. Niliona kama wanataka kuonana. Nilibaki ndani kimya bila kusema chochote. Alipomaliza kuongea aliingia ndani, aliniona nimelala. Kwa sehemu ambayo nilikuwa, alijua kabisa kuwa mimi nimesikia kila kitu, lakini sikumsemesha wala kumuuliza kitu. Sikuonyesha kama nimekasirika, ingawa muda mwingi alikuwa anajistukia sana. Sikutaka kukaa, niliona kabisa ni ujinga. Mwanaume anatembea na mke wangu, anajua kuwa nimefahamu, lakini anaendelea kumsumbua. Niliondoka jioni siku ile kwa kuwa nilikuwa namfahamu yule mwanaume. Nijikuta naenda mpaka nyumbani kwake, niligonga mlango na kufunguliwa na mke wake. Nilijitambulisha kama rafiki wa mume wake. Alinikaribisha vizuri. Yule jamaa alikuwa ndani. Kwa namna nilivyomuona ni kama alikuwa hanifahamu. Alikuwa anatembea na mke wangu na alikuwa hanijui. Alinisalimia na yeye baada ya salamu nilimuomba tuongee nje kidogo. Nilitoka mpaka nje nilipokuwa nimepaki gari yangu. Hapo ndipo nilijitambulisha vizuri na kumwambia kuwa mimi ni nani. Alishangaa kuniona, alijua kuwa nimekuja kishari. Na nilivyoona lisi tu mke wangu alikuwa kaniponda sana, kana kwamba alikuwa anaongea kwa huyu mwanaume kwamba mimi ni mtu mjinga mjinga. Alishangaa kuniona kwa bado ni kijana na nina nguvu na najielewa. Aliniongelesha maneno mengi sana, lakini nilimwambia kuwa Sikuenda kwa ugomvi, nimeenda kumwambia aachane na mke wangu kwa kuwa ni familia yangu na siwezi kuona ndoa yangu inaharibika. Wewe ni mwanaume, umeoa na unaonekana una familia nzuri. Sidhani kama utafurahi kama mtu akija kuvunja familia yako. Una watoto, unafikiria mtu akiharibu familia yako watoto wataishije? Nilimuuliza. Nilibaki kimya. Alibaki kimya. Aliishia kuniomba msamaha na kuniambia kuwa ataachana na mke wangu na hatamsumbua. Alidanganya. Aliniambia kuwa mke wangu eti kamwambia tumeachana, sijui mimi nina wanawake wengi, mambo kibao. Nilikuwa na hasira sana, sikutaka kuongea sana. Nilimuonya tu kuwa achana na mke wangu. Baada ya hapo niliingia kwenye gari na kuondoka. Ile nafika tu nyumbani nakuta mke wangu kakasirika. Anaanza kulalamika kuwa mimi namdhalilisha, namtangaza kwa watu kuwa ana wanaume wengi. Nimemdhalilisha kwenda kwa huyo mwanaume. Nilijua kabisa wanawasiliana na huyo mwanaume, nikamnyang'anya simu yake na kukuta kweli walikuwa anachati naye. Yule fala wako kaja kunitishia, anasema kuwa nikuache. Na kuonea huruma, hivi unaishije na mwanaume kama huyo? Ndio message ambayo yule jamaa yake alimtumia. Walibishana mara mbili, mara ya tatu message nyingi zote zilikuwa za matusi tu. Lakini sikujali, nilimwambia nataka uachane naye ili uendelee na ndoa yako. Mke wangu alinitikia kuwa ataachana naye, lakini bado alikuwa ananilaumu mimi kuwa nimemdhalilisha kwenda kuonana na mchepuko wake. Mimi sikujali, ili mradi nishamwambia basi aachane na huyo mtu. Kesho yake niliendelea na mambo yangu kama kawaida, lakini nikiwa ofisini nilikuwa sina hili wala lile. Mke wangu alinitumia message kuwa anataka tuongee. Kabla sijajibu iliingia message nyingine. Nimechoka, siwezi kuishi tena na wewe. Mimi naona kila mtu achukue ustaarabu wake. Nataka tuachane, tugawane mali. Nilikukuta una kitu, hizi mali zote tumechuma wote, watoto nakaa nao mimi. Ila sitaki tena kuendelea kuishi na wewe. Umenipotezea muda wangu mwingi sana wewe. Sikutaki tena, sikuhitaji. Nataka uhuru wangu.